Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudieni tena. Kaeni hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kisha tutakuja tuwarudieni tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, swali la kujiuliza kwenye andiko hili, Ibrahimu alipofika kule mlimani kwenda kumtoa Isaka sadaka, hata jana tuliona jioni, alienda akaanza mapambio ya sifa. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Aliimba, alianza kusema twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu we Mwokozi. Alianza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa matangazo, alikaribisha wageni. Sasa ibada ya Ibrahimu hapo ni kitu gani? Kwa sababu sisi tumetengeneza mifumo ambayo tukafikiri ni ibada, si kwamba yani iko ndani ya ibada is right, but tunahitaji ku understand kitu kimoja. Hiyo iko ndani ya ibada. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Biblia inatuonyesha kwamba Adamu na Hawa waliumbwa ili wamwabudu Mungu. Je, waliimba mapambio? Waliimba nyimbo za taratibu? Walikaribisha wageni? Walitoa matangazo? Naomba mnielewe na mnisikilize. Naomba mnielewe na mnisikilize. Ndio maana nimesema tunaweza tukafikiri tumewahi kumwabudu Mungu, lakini hatujawahi kumwabudu Mungu. Haleluya. Naomba mnisikilize vizuri. Je, walifanya hivyo? Mnanielewa au hamnielewi? Sasa ibada ni nini? Kwa sababu sisi tumejua tangu tumeingia asubuhi mpaka tunatoka saa 6:30 ya mchana. Tumeimba nyimbo, tumemsifu Mungu, tumeimba nyimbo za taratibu na za kuchangamka changamka, si ndio? Haleluya. Tumekaribisha na kwaya na wageni, tumetoa na matoleo, tumetoa na matangazo, basi ibada imeisha. Mungu awabariki. Haleluya. Sasa hapa Ibrahimu anasema tunaenda na kijana mlimani tukaabudu, alafu zeni tutakuja tutawarudieni ninyi. Hasemi nitawarudia kwamba atarudi mwenyewe bila Isaka. Anasema tutawarudia, manake tunaenda alafu tutarudi na Isaka. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sasa ibada ni nini? Anyway, naomba nisogee tena kidogo. Kuna aina tatu za ibada, naomba nikuambie hicho kitu leo nielewe. Aina ya kwanza ni ibada kwa Mungu, kwa wanaoandika. Ibada kwa Mungu. Aina ya pili ni ibada isiyojulikana. Ibada isiyojulikana. Aina ya tatu ni ibada ya sanamu au mashetani. Hizo ni aina tatu za ibada ambazo ziko ndani ya maisha ya mwanadamu. Asipoabudu Mungu, ataabudu kisichofahamika. Asipoabudu kisichofahamika, ataabudu mashetani. Naomba tuende kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari ule wa 19 mpaka ule wa 23. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu Wala kule Yerusalemu. Mstari wa 22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao waabuduo. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hapo tunaona kuna ibada za aina mbili. Fikiri mwanamke huyu alikuwa anaenda pale, anaenda kuabudu, lakini zaidi Yesu anamwambia mnaabudu msichokijua. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu mnayemwabudu ni Mungu wa history, sio Mungu aliyekutokea. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Na kanuni ya Mungu aliyeabudiwa miaka yote kutoka Adamu mpaka na leo ni Mungu aliyejitokeza, mtu akamuona Mungu akamwabudu. Napozungumza akamuona, sio tu kumuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe, kwamba yule pale Mungu kuuona ule utukufu wake au uwepo wake. Biblia inasema kila siku baada ya jua kupunga, Mungu alitembea katika bustanini akasema na nani? Na Adamu na Hawa. Maana yake walikuwa wanamwabudu Mungu wanayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoenda kuwatoa wana wa Israeli Misri, Musa cha kwanza anaambiwa ukawaambie mimi niko ambaye niko amenituma. Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana yake walipomjua, aha, yule ni niko ambaye niko, wakaingia kufanya nini? Kuanza kumwabudu. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Mungu ambaye hajajitokeza kwenye maisha yako, Mungu ambaye hajajidhihirisha kwenye maisha yako, ukaabudu kwa sababu watu wanaabudu, utaabudu kingine. Mungu huyo lazima kwanza awe amejitambulisha ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye humjui, hajawahi kujidhihirisha kwenye maisha yako, alafu ukaanza kumtumikia na kumfuata, utaabudu usiyemjua. Paulo wakati akitembea akaingia kwenye mji mmoja akakuta kanisa lile limeandikwa, sijui kanisa sinagogi, kwa Mungu asiye, lakini watu wanaingia na wanaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaingia na wanafanya nini? Wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Sasa Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua kwa sababu mnamwabudu Mungu wa historia ambaye hajawatokea. Lakini mimi unaniona hapa ndiye.